Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchekeshaji Said Said ameandika, industry ya comedy ina wajinga kibao, alafu wanahisi kuchekesha ni kujitoa akili. Kampuni ishagundua ili wapate kirahisi ni kuandaa shindano, mtengeneze content alafu mshindi analipwa. Unasahau kuwa usiposhinda ni umewatangaza bure. Akaweka hashtag akaandika akili mtu wangu. Alafu chini akaandika eti jitu liko busy location linashindanishwa kushoot kichwa box. Kuna vitu tufanye kwa akili ya kawaida tu. Kama ushafanya shindano lolote la kampuni la kuandaa maudhui ili mshindi alipwe, akaweka hashtag ambayo mara nyingi huwa anaitumia Sugu kwenye kila andiko lake ambayo analiandika kwenye mtandao wa Instagram, mitandao yake ya kijamii. Kuna hashtag fulani vya anaimaliziaga mwishoni pale, ndio Said ambayo ameitumia. Anachokizungumzia hapa Said Said ni ile system ambayo ipo sasa hivi ya makampuni mbalimbali kuandaa mashindano kwa content creators, kwa comedians, kutengeneza maudhui wakiongelea hiyo kampuni, alafu atakayetoa content kali ndo ashinde, apewe na kibunda au apewe na zawadi yoyote ile. Said anasema kwamba wanasahau kwamba ukitengeneza content kama hizo, mkatengeneza wengi, alafu akapatikana mshindi mmoja akalipwa, it means hawa wengine wote ambao hawajashinda watakuwa wamefanya tangazo bure la kampuni hiyo, kwa sababu hata hizo content ambazo wanazitengeneza, so wanatumia akili, zinaenda kwenye mitandao ya kijamii na kuna zingine pia zinakwenda viral kinoma noma. Sasa ukitengeneza content alafu bahati mbaya ukawa hujashinda, it means utakuwa umewatengenezea hiyo kampuni tangazo la bure kabisa. Of course hii pia nishawahi kuiona hata kwenye moja kati ya concert za comedy ambazo zilifanyika pale Kibo na hisi kuna watu walitengeneza content, kuna ma content creators, comedian walitengeneza content nyingi za kampuni moja, alafu wakashinda watu kama watatu wakapewa zawadi pale. Kwa hiyo hao wengine ambao hawakushinda hawakupata zawadi, kwa hiyo wakawa wametengeneza zile content bure. Na hata kwenye hiyo event Said Said pia nakumbuka kama alikuwepo kwenye hiyo event. Hasa ndo kitu ambacho anakizungumzia sasa hivi hapa, anakwambia kwamba ni ujinga na ni kutokuwa na akili, na amewaita comedians wenzake wajinga, hawana akili kwa sababu ya hivi vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hili ambalo amezungumza Said Said, wewe una maoni gani? Mimi naitwa Lankating na hii ni Wasafi Digital.